Majina yangu naitwa Mika Likapakapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ikungi, natoka mkoa wa Singida. Siku ya leo tunayo furaha kubwa kwenye maadhimisho haya ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunakuwa na furaha? Kwanza, utekelezaji wa ilani umetekelezwa jinsi ipasavyo. Mkoa wetu wa Singida ni mkoa ulioko katikati ya Tanzania, karibia na makao makuu ya Dodoma. Lakini mkoa wetu wa Singida na wilaya yetu ya Ikungi, wilaya ya Ikungi kwenye maadhimisho haya tunayofanya, tumetekeleza mambo mengi sana ndani ya wilaya ya Ikungi. Ikungi ilikuwa kama ni kijiji, lakini leo hii ukipita Ikungi makao makuu ya wilaya utakutana na taa, unaweza ukahisi uko Dar es Salaam. Lakini wilaya ya Ikungi tumetekeleza, tumejengewa zahanati nyingi kwenye vijiji vyetu. Lakini wilaya yetu ya Ikungi tumejengewa vituo vya afya zaidi ya 6 vipya na vinafanya kazi, na mpaka sasa hivi huduma mbalimbali za kina mama wanajifungua zinaendelea. Lakini wilaya ya Ikungi tumekuwa na VETA nzuri ya kisasa, ambayo VETA yetu gharama yake ni nafuu sana kwa gharama ya serikali. Anayesoma kwa kuishi bweni analipa 120,000, anayesoma na kurudi nyumbani analipa 60,000. Lakini vijana wetu wengi waliokuwa wakifeli form 4 sasa hivi wote wanajikusanya kwa ajili ya kuendelea na elimu ya ufundi stadi, na ambaye sasa wanaweza kujiajiri wenyewe. Lakini wilaya ya Ikungi sasa hivi tuna maji, kila kijiji kina maji. Lakini wilaya ya Ikungi kila kijiji kimeshakuwa na umeme. Hata huko porini tulikuwa na vijiji viko porini sana, Mgungila, Igombwe, lakini kwa sasa vijiji vyote vile vina umeme, vijana wetu wanajiajiri. Lakini wengi sasa wameachana na kutumia kuni, wanatumia kupikia umeme. Lakini wengi sasa hivi wameanzisha viwanda vidogo vidogo, wanatengeneza zana mbalimbali ambazo sasa ni ajira kwao. Lakini Ikungi tulikuwa na ukata wa barabara, kwa sababu wilaya yetu ni mpya, barabara zilikuwa ziunganishi kata kwa kata wala kata hadi kwenye makao makuu ya wilaya. Lakini kwa sasa Ikungi wilaya yetu inafikika kwa kila kata, kuna barabara ambayo imeizunguka wilaya makao makuu inafikika. Kwa hiyo tunayo mengi sana, nikianza kuyataja hapa hatutomaliza. Nina imani kwa wale wenye akili timamu, wenye uwezo wa kuelewa na kuona, sitamani hata kufikiria kwamba Tanzania tuwe na vyama ambavyo vinaweza kupanga tena kumwandaa tuwe na rais kupitia vyama vingine. Rais Samia Suluhu Hassan kwa yale aliyotekeleza na aliyoyatenda anatosha kuwa mgombea peke yake ndani ya taifa letu la Tanzania. Hivi vyama vingi viendelee kusubiri, kwa sababu ninafahamu ukiangalia katika vyama vyote hivi vilivyopo havina mtu anaweza kustahili kuwa rais. Lakini vyama vyetu hivi ambavyo vya upinzani vinavyojitokeza tokeza hivi virudi chini huko vikatafute udiwani na nafasi za vijiji, lakini kwa nafasi zingine mimi naona hawatoshi, kwa sababu kwanza mtazamo wao ni hasi sana. Kwa hiyo sisi kama wilaya Ikungi na mkoa wa Singida tunajivunia sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna imani mitano tena hii tukimpa, taifa letu litakuwa kama Ulaya.